Kuna option tatu. Aje awe shareholder, achana nayo. Aje awe partner, kwa sababu anajua na partner na mtu mwenye kampuni tunafanya 1 2 3, tunafaidika hivi, tunafanya hivi. Yes. Find my call. Niite kwenye hicho kikao chenu. I will direct everything. I will organize everything. What are you waiting, guys? Have your company. Uweze kusema nataka kampuni yangu nifanye biashara hii na biashara hii, niunganishe na hii, kwa kuambia tu unajua wanangu nina vision. Kama nilivyoanza hapo, nina vision. Siku moja nataka niongee kwenye uwanja. Hivyo tu. Hivyo tu. Haya. Ndo comment zangu zile negative zinapoanziaga. Watu wa Instagram wana comment. Unajua unaweza ukakomentia ukakaa chini siku nzima. Kuna siku niliwahi kupata comment, nilikuwa naenda kukutana na client. Sema client alikuwa ni mwanangu. Nilikuwa yani nilipata comment, nilikuwa ndo nimetoka nyumbani kwangu nimependeza nini. Ndo niko njiani hivi nime Bolt fulani, nimepanda nimeita Bolt. Na katu kwenye ile Bolt kipindi Bolt tunaniongesha kielele. Notification ya Instagram ikaja, comment ilikuwa negative ikanikata kabisa. Nikaenda kwa client niko hivi. Client hao wana, lakini sasa hivi nimeshajifunza. So yani kwenda kwa client, japokuwa client alikuwa mwanangu, akani hype up nikamrudisha kwenye vibe, then tukakaa tukaongea. Client alikuwa ni kijana. Vijana wana hela hapa mjini. Kama unafikiria mimi nafanya consultation tu na wazee, lakini wazee wana hela. Lakini vijana wana hela. Trust me. Yaani wewe kama unajifanya ni kijana unasubiri nitapata hela nikizeeka. Subiri uzeeke. Hupati. Vijana, people pay me consultation fee nzuri na ni vijana. Wewe unaona kazi kuinvest kwenye kitu unachokitaka. Watu wa Instagram. Yani wache. Yaani comment zao zinanifurahisha sana.